Hello, hello Tanzania, ni siku nyingine tena ikiwa leo nipo Dar es Salaam, niko sehemu kubwa sana kwa jiji la Dar es Salaam, nazungumzia Royal Village. Royal Village ipo maeneo mengi, lakini leo mimi niko Royal Village ya hapa jijini Dar es Salaam. Kama kawaida ndani ya pishi letu sisi popote kambi, leo kambi tumekuja kuweka hapa maeneo ya Royal Village, maeneo ya Magomeni, na tuangalie leo jikoni kuna nini. Kuna huduma nyingi sana zinapatikana hapa, lakini leo sisi tuko jikoni kuangalia katika pishi letu wametuandalia nini. Nimepata sifa nyingi sana sana sana, takriban miezi mitatu mpaka sasa. Ukitaka kula chakula bombastic fantastic, nenda Royal Village ya Magomeni, Dar es Salaam. Sasa nataka nishuhudie yaliyomo yamo. Tunasema kula kujilamba, kuja tuende tukajilambe siku ya leo. Nikukumbushe tu kuwa kipindi hiki kikubwa kimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Kanisani Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, ndio wadhamini wakubwa walioniwezesha kuwa hapa. Lakini pia kama uko sehemu yoyote na unatamani kuja kulala hii sehemu ambayo leo atanipikia, unaweza kwenda sasa hivi katika Play Store yako kwa kuandika Nilale Wapi. Ukiandika Nilale Wapi, miongoni mwa hoteli utakazozikuta kule ni Royal Village ya hapa, na endapo ukibook kupitia Nilale Wapi utapata nafuu kubwa sana, utapata discount kubwa. Kwa hiyo fanya hivyo sasa hivi ili uje kupata chakula kizuri kama mimi leo napenda kukipata. Utakuwa na mimi Salma Juma, kula kujilamba, twende tukajilambe, twende. Tumeshakuja moja kwa moja mpaka katika jiko. Hii ndio sehemu ambapo maakuli yanatengenezwa ya hii sehemu ambayo tumefika hapa, na nimekutana na mpishi wangu ambaye anafahamika kwa jina la Amina. Shefa huyu atakisha leo anatupikia. Amina, kwanza habari za leo?
Salama, habari yako?
Salama, mambo yanasemaje?
Mambo tunamshukuru Mungu.
Jiko linaendeleaje?
Jiko mambo ni bam bam.
Mambo ni bam bam. Leo sasa unatupikia nini?
Leo nitawapikia changu mchuzi nazi.
Samaki aina ya changu.
Changu mchuzi nazi. Tutakula na wali na mboga za majani, mchicha.
Na maandalizi ndo kama hivi.
Maandalizi ndo kama haya.
Hii hapa ni nini?
Hii fish masala. Hii simba mbili, karipoda. Alafu tuna jinamoto, tuna black pepper pilipili manga.
Ambayo ni pilipili manga.
Alafu tuna vinega. Tuna garlic ambayo ni kitunguu swaumu.
Hapa umesaga tu kitunguu saumu.
Kitunguu swaumu tu. Alafu tuna chumvi, tuna kotmili kwa jina lingine coriander.
Majani ya giligilani.
Au giligilani.
Coriander, giligilani au kotmiri.
Yote majina yake. Alafu nina kitunguu, nina nyanya, nina pilipili hoho, nina karoti, nina nazi.
Basi sawa. Naona kila kitu kiko kimekamilika hapa.
Kimekamilika.
Basi hatua ya kwanza ni nini?
Sasa hatua ya kwanza tutamwandaa samaki wetu changu.
Changu huyo.
Sasa namfanyia marination samaki wangu.
Aha, maanisha kwamba unamwekea pale viungo.
Namwekea viungo.
Sawa. Kwa nini umeamua tupike leo changu? Kunaendelea. Sifa gani kwa wewe kama mpishi mbobezi?
Tumepika changu kwa sababu kwanza, yani hii mchuzi nazi ni chakula pendwa. Kinapendwa na kila mtu na kinaliwa na watu wote. Kwa hiyo nikachagua tupike changu.
Tupike changu. Niambie kama una chochote cha kuniagiza huko.
Haya, sasa naomba chumvi.
Chumvi. Una uzoefu gani ukiwa jikoni kwa sekta hii ya kupika? Wa muda gani yani?
Sina muda mrefu sana. Ni kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja.
Katika mapishi yangu.
Amina, mwaka mmoja ndio una jina kubwa. Unajua tukia natoka huko naambiwa mpishi mkubwa mwenye jina kubwa ukifika Royal Village ni Amina. Hongera, umeutendea haki mwaka wako mmoja.
Asante. Haya, naomba kitunguu swaumu.
Mkuge. Kitunguu saumu. Hatua ya kwanza umeweka chumvi, unaweka kitunguu saumu.
Nimeweka chumvi, tumeweka kitunguu swaumu.
Kwa una muda wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Jikoni kuko vipi? Yaani katika hapa nchini Tanzania swala la kuajiriwa kwenye upande
Naomba nani black pepper.
Black pepper ambayo ni pilipili manga.
Pilipili manga.
Hivi faida ya kufanya marination kama hivyo ni nini?
Marination tunafanya hivi kwa sababu ya kutoa shombo na kumfanya samaki yake awe na ladha.
Awe na ladha.
Ana ladha, kitu tunaongeza ladha.
Ndio tunaweka hivi. Tunaongeza. Haya, naomba vinegar.
Vinegar.
Vinegar hii tunaweka kwa ajili ya kukata shombo, yaani mbadala wa limao. Ndio tunatumia vinegar. Hapo samaki wangu tushamfanyia marination. Tunaita marination. Hapa tunamwacha sasa.
Tunamwacha.
Ili viungo viingie kidogo. Baada hapo tuna kaanga.
Basi sawa.
Sasa wakati tunamsubiri samaki wetu, tunafanya maandalizi ya viungo vyetu kwa ajili ya kuweka kwenye samaki.
Viungo vyetu kwa ajili ya kuweka kwenye samaki.
Tutakatakata nyanya. Hizi tutazikatakata hivi kwa sababu tunazi blend.
Ukiblend haina haja ya kutoa maganda.
Haina haja ya kutoa maganda.
Na kwa yule asiokuwa na blender anaweza kafanyaje?
Asiyekuwa na blender anaweza akatumia zile, unasagia zile, kama una ile unaweza ukazimenya vizuri na ukazikatakata, ila kwenye kunini pale jikoni unahakikisha zimesagika vizuri.
Zile kama tunaita cracker zile.
Haya.
Sawa. Vipi ulishabahatika kuajiriwa katika hoteli ngapi hapa?
Haya. Hii ndio hoteli yangu ya kwanza.
Hoteli yako ya kwanza. Sababu una uzoefu mkubwa sana.
Unajua kitu ukikipenda.
Ulianza kujifunza kupika wakati gani?
Mimi nimejifunzia toka nyumbani. Nilikuwa napenda sana kupika.
Kwa ukawa unajifunza mwisho siku.
Najifunza hata hapa nilipokuja pia. Pia nilipofika hapa sikufika moja moja kwenye kupika. Niliajiriwa sehemu nyingine. Lakini kwa vile siku zinavyozidi kwenda nilikuwa napenda jinsi wanavyopika, navutiwa.
Siku zilivyozidi kwenda.
Mwisho wa siku nikajikuta na mimi nimekuwa mpishi.
Na ulikuja hivi hivi au unene huu au kwa sababu uko jikoni? Unaona jinsi ulivyo. Wakati nimekaa pale nakusubiri na kuzoom na kuangalia mara uchukue tango ule kidogo tikiti maji nimekuona.
Mungu wangu.
Wakati niko hapa, wakati nafanya maandalizi, nilikuwa naona oda ambazo watu wanaagiza, nikaa najaribu kumuuliza producer wangu Geoffrey, mbona mimi nashindwa, inakuwaje nyinyi mnaweza? Nikasema tukikaa hapa nitakuuliza. Kuna mtu kaja akatoa oda ya makange nafikiri na ugali au na wali, niambia samahani, nipe dakika 5 tu niandae hiki kitu, na dakika 5 zikawa kwa na nikaangalia 5 hazikufika, ilikuwa dakika 4, lakini mimi nikikaa kwangu siwezi kupika dakika 4. Kuna siri gani hapo?
Uzoefu na pia tushazoea kwa sababu tunakuwa na oda nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kukuta zinakuja oda 5 kwa mara moja. Kwa hiyo ni ushapu ule. Kwa hiyo unaona unakuta oda ukitoa kwa muda ule inatoka kwa muda ule ule.
Na viungo mnakuwa tayari mmeshaviandaa.
Viungo vinakuwa tayari. Kwa mfano nyanya kama hizi tunakuwa tumezisaga. Tunakuwa tumeshaziweka kwenye friji. Kwa hiyo kama mtu akitaka makange ni kutoa na kuunga.
Na kuunga tu.
Kwa hiyo vitu vingi tunakuwa tumeshaviandaa. Mfano vitunguu swaumu tunakuwa tayari tushavisaga.
Mnakuwa mmeshasaga. Mtazamaji, inabidi uchukue hiyo. Ni chakula kimepikwa ndani ya muda mchache sana, ndani ya dakika 5 kitu kinakuwa tayari kimeshakuiva vizuri. Amina ananiambia kumbe siri inatakiwa viungo umeviandaa, kama nyanya unasaga vizuri, unaweka kwenye blender yako, kitunguu saumu unasaga, unaweka kwenye blender ili hata unapotaka kuingia jikoni kupika mambo yanakuwa rahisi sana. Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Hata kazi yangu mimi uandishi wa habari ina changamoto. Nataka nikupe story moja. Nimesahau ni mwaka gani, lakini nafikiri ni kulikuwa ni wakati wa uchaguzi. Nilitumwa nikaripoti mahali. Unajua mambo ya uchaguzi vurugu. Kwa mara ya kwanza nijikuta napitia changamoto mpaka nalia na sasa kazi sitaki tena. Je, wewe kwenye kupika huku changamoto huwa iko wapi hasa?
Changamoto zipo. Changamoto zipo. Unaweza labda umeandaa chakula, mteja akakuelekeza hivi, ukakuta labda hajataka vile. Na pengine yani kakuelekeza kiusahihi tu, lakini anakuambia hichi hakijakaa sawa, sikutaka hivi, sikutaka vile. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo zipo.
Na ikitokea hivyo ina maana mteja halipi tena fedha
Ikitokea mteja mwingine mwenye Unaweza ukakatwa, lakini haijawahi kutokea.
au unakatwa kwenye mshahara wako? Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Huwaga tuna solve wenyewe, tunaongea nao wateja vizuri, unamuelekeza na kuelewa, mambo yanakaa vizuri.
Sababu kukata unaweza kujikuta kwa mwezi.
Hiyo kwenye hoteli yetu haijawahi kutokea. Huwaga tuna solve wenyewe. Tuna solve, mambo yanaenda vizuri kabisa. Hapo tayari nishawasha
Unasubiri mafuta yanatakiwa yachemke sana au kiasi?
kiasi. Sichemke sana. Nazi yangu tunaiblend.
Aha. Nikuulize hapo swali Amina. Kublend na kuchuja kwa kutia, utofauti uko vipi hapo?
Hii tunaiblend na tutaichuja.
Na tutaichuja.
Tuna blend kwa sababu tunailainisha, alafu pia tunakuwa tunapata nazi nyingi.
Aha. Leo basi umetuibia siri, kwenda anatazama pia sasa hivi alikuwa hajui kwamba ukishakuna nazi ukiblend inasaidia pia unapata nazi nyingi.
Unapata nazi nyingi, unapata tui nyingi.
Umeniibia siri. Weekend hii inabidi na mimi nifanye hivi nyumbani kwangu.
Haya. Kidogo tu. Haya. Nilivyomweka nikampindua ili asinase.
Sina chini. Kweli kuna samaki wengine unakuta binasa eh? Umetumia moto au ya kawaida?
Maji nimetumia tu ya baridi kwa sababu ukisaga hii haina shida, unatumia hata maji baridi. Kwa hapa nataka nipate tu hizi mbili.
Upate hichi hapo.
Naomba kibakuli kile.
Kwa tuna la kwanza na la pili.
Na la pili.
Sawa. Tunasema zito na jepesi.
Na jepesi. Tunahitaji tuibubu.
Wewe mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa Morogoro.
Morogoro. Morogoro kubwa, Morogoro sehemu gani?
Morogoro Gairo.
Gairo. Kule mnajivunia kitu gani hasa? Kienda Gairo kwa kina Amina mnajivunia kitu gani hasa?
Viazi.
Viazi gani?
Viazi vitamu. Kule ndo zinakolimwa.
Safari ndefu kutoka Morogoro Gairo mpaka Dar es Salaam, Magomeni Royal Village.
Mpaka Dar es Salaam. Sio mchezo.
Sio masihara. Na hapa unakaanga mpaka viwe vya brown au inakuwaje?
Hapa na kaanga mpaka viwe kidogo na rangi rangi. Sio brown sana kiasi. Vive kidogo.
Vyetu vimeshakuwa vya brown. Naweka garlic ambayo ni kitunguu saumu.
Kitunguu saumu hicho.
Baada ya hapo sasa nitapata nyanya.
Sawa.
Nyanya.
Wewe ndo mwalimu wangu leo. Kwani mimi kuna kitu najua?
Sasa tunaweka chumvi.
Kwa ajili ya kupata taste.
Testi.
Hii nitakulipa Jumapili, nitakutumia WhatsApp utaona.
Haya.
Na nitakukaribisha uje uone nitayaweza.
Haya, hii naweka ni fish masala.
Ah, fish masala.
Fish masala. Nitaweka na curry powder ambayo ni Simba mbili kwa jina lingine.
Amina, una harufu hiyo na unasikia na nafikiri kile kitunguu saumu eh?
Kitunguu saumu. Nitaweka na jina moto kidogo kwa ajili ya ladha.
Ah, hii inaongeza ladha.
Ladha.
Ajinomoto na vinegar ni ina vitu vile tofauti eh? Vina taste tofauti.
Vitu tofauti.
Sawa sawa.
Vinegar ni kama limao. Ndio maana unapoweka kwenye samaki inatoa shombo.
Aha. Sawa. Ah, kuna kitu kimoja mimi huwa napenda sana nikiwa na simu yangu najifunza mambo mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ni mpishi gani maarufu wewe unamuona maarufu, na mtu mwingine anaweza anatazama sasa hivi asimuone maarufu, ambao unapenda sana kumfuatilia?
Mimi nafuatiliaga Fred Wiso yule.
Ah, Fred Wiso.
Wiso
Na unapenda sana na si yale anavyo nani eh?
sana. Masapta sapta yake yale.
Aha, hata mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nafuatilia, alishapataga tuzo unajua eh?
Huwaga namwangalia sana.
Kuna mwaka alishakuwa ni tena huko manchi za watu alishatuwakilisha vizuri sana. Sasa wewe unahisi siku moja nchini Tanzania tutenge chakula gani kama chakula chetu cha asili? Chakula gani wewe kwa muda ambao umekaa jikoni? Wewe kama wewe. Fred huwaga anasemaga na chakula chake ambacho sasa hiki mimi nitakitambulisha pote na kwenda. Sasa wewe Amina kama Amina.
Mimi bwana,
Hapo tutaenda, hata ukienda nchi yote unaweza kwenda kukipresent ukasema hiki nimepika mimi ni cha kwetu Tanzania, asili ya nyumbani kwetu Tanzania.
mimi napenda samaki mchemsho.
Samaki mchemsho. Na ndio tunaweza kujisifia sehemu yoyote kwenda. Aha.
Napenda sana samaki mchemsho, ni mzuri ukimchemsha.
Ehe. Kala hivi hivi.
Na ladha yake hivi unamchemsha tu. Bila mafuta, bila nini, unaweka tu.
Hivi hivi.
Yaani labda yaani tuseme unamchemsha.
Anakuwa na testi kweli.
Anakuwa na taste.
Sintani, ukijua mimi narudi hapo.
Kweli? Rudi tufanyie, rudi tufanyie.
Narudi huo mchemsho tuone sasa.
Haya, sasa tunaweka carrot.
Ehe.
Carrot. Tunaweka karoti. Tutaweka na vinegar kidogo.
Testi iko vipi?
Iko poa.
Iko poa? Haya.
Unaweza kuja kuonja.
Na ndio kitendo Hicho.
Unaweza ukaangalia kwanza kidogo uone ziko sawa. Sasa hapa tunamweka samaki wetu.
Yeah. Sosi iko tamu sana.
Naweka samaki wangu.
Sasa nimejua kwa nini watu wanapenda kuja kula hapa Royal Village. Japokuwa hii nimeonja, tunasubiri sasa mambo ya hivyo. Sosi iko vizuri sana, inavutia pia. Hiki unachotupikia hapa ulijifunza chuo au ni ujanja wa hapa hapa?
Huu ni ujanja ujanja tu. Tutamwacha kidogo achemke chemke. Chemka kidogo tunaweka tui letu lile la pili. Bado tuna tui la kwanza na la pili.
Na la pili tunaweka sasa lile la pembo jepesi lile.
La pili ambalo jepesi.
Ya Royal Village mnapika sana vyakula vya aina gani?
Hapa tunapika seafood, Indian food na African foods. Ndio vyakula vyetu tunavyopika.
Kwa hiyo mtu akitaka, unavyosema Indian food ni chakula ambacho cha asili ya India.
Yeah.
Seafood nikiangalia mara nyingi ni vyakula vile vya baharini, pweza, ngisi.
Baharini.
Hata samaki pia nafikiri ni seafood.
Seafood pia.
African food ni sijui labda ndo ugali, kama ugali labda.
Vyakula vya Kiafrika ndio kama ugali, makange hizo.
Mlenda.
Mrenda.
Au hamjawahi kupata oda ya mlenda hapa?
Tumewahi kupata.
Mmewahi kupata oda ya mlenda?
Mtu akihitaji tunampikia.
I wish siku moja nije hapa mnipikie Indian food. Nitafurahi sana kwa sababu tumeshaona vyakula hivi vya Kihindi labda tunaweza kupata katika migahawa ile ambayo inakuwa watu wenye asili ya Kihindi. Lakini leo kijana wa Kitanzania, iwe ni wewe au nikipata mpishi mwingine mkinipikia chakula cha Kihindi, nitafurahi. Siku inabidi nije na mavazi ya Kihindi Hindi siku hiyo.
Karibu sana, tunakukaribisha na utafurahia, utaenjoy.
Ili nihisi na mimi. Na siku hiyo sitaitwa Salma. Sitaitwa Salma kabisa, nitabadilisha jina, nitaitwa jina la Kihindi. Uko paka hapo siku hiyo nitaitwa Kishkat.
Nikukatishe kidogo, turudi jikoni.
Turudi jikoni, turudi jikoni.
Haya. Tunaweka
Lile tu jepesi sasa, sio zito.
jepesi.
Hivi tu inatokana na nini mpaka tu inafikia tu linakatika? Unasikia mbona tu limekatika?
Tui la katika unapoliweka afu ulikoroge. Kwa hiyo unapoliweka hivi unatakiwa unalikoroga moja kwa moja.
Aha. Sawa.
Sema hili la kwanza, la pili halina shida.
Halina lile la kwanza sasa zito lenyewe.
Zito. Hili tunaweza tukaliacha.
Nazi wetu leo tunakula na mchicha, wali, mchicha na samaki. Sasa nakatakata mchicha.
Mchicha. Hivi tofauti ya kukata hivyo na kuchambua ni nini? Mtu yule anaamua kuchambua moja moja na kukata hivyo.
Ile kinyumbani nyumbani.
Nyumbani.
Kihotelia tunaokoa muda, kwa hiyo tunakuwa tunauosha vizuri.
Unaokoa. Kwanza nyumbani ambao wanaokoa muda si anaweza tu akafanya hivyo.
Unaweza ukafanya hivyo.
Basi ichukue hiyo mtazamaji unayetazama sasa hivi ili kuokoa muda, hoteli ni hoteli.
Ila uoshe vizuri.
Uoshe vizuri. Sawa.
Osha vizuri. Na unajua mchicha unakuwa na mchanga sana.
Mchicha unakuwa na mchanga. Na hapa katika kila menu mnahakikisha lazima mnawapa kama mchicha, matunda, lazima vinakuwepo.
Mboga ya majani lazima na matunda lazima uweke. Unaweza kumwekea mchicha, Chinese. Hapo. Naweka na karoti mchicha wetu.
Mambo tayari yameshakuiva na mpishi wetu Amina niko naye hapa. Sasa huu ndo muda sahihi wa kuonja na kuona chakula chetu kina ladha gani. Naona katika muonekano kinavutia.
Sana.
Sasa ni hivi kidogo niangalie. Hongera.
Asante.
Hongera, yani hongera, hongera sana. Nionje pana samaki kidogo. Nione hali iko vipi. Kula kujilamba. Amina, hongera.
Kula kujigaragaza.
Kula kujilamba, kujigaragaza. Chakula kitamu sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa unaweza kumwambia mtazamaji anayemtazama sasa hivi hiki chakula kinapatikana maeneo gani kwa msisitizo?
Jamani, chakula kama hichi, chakula kitamu, kula kujigaragaza, kinapatikana sehemu pekee ni Royal Village Hotel Magomeni. Karibuni sana. Samaki wetu unaweza ukamla kwa chochote. Unaweza ukamla kwa chapati, unaweza ukamla kwa maandazi, kwa mikate.
Endelea,
Yani una enjoy na unaburudika. Karibuni sana bila kukosa.
Basi mimi nikushukuru.
Sana.
Asante sana.
Chakula kitamu kizuri. Nafikiri kwa anatizama sasa hivi akija hapa aagize menu kama hii ambayo tunasema ni samaki wa nazi pamoja na wali.
Mchuzi nazi pamoja na wali.
Na mchicha wetu pia. Asante sana na kushukuru sana. Nitazidi kuwa mgeni wako.
Nashukuru, karibuni sana sana, nawakaribisha.
Basi sawa, mtazamaji, kwa pishi letu hakika chakula kiko yummy yummy, chakula ni kitamu sana, na chakula hiki kinapatikana hapa Royal Village Hotel maeneo ya Magomeni Mikumi, ndipo ambapo unaweza kupata chakula hiki hapa. Unaweza kufika ukawahi na ukaoda bila tatizo lolote. Mimi naweza kusema mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri kabisa. Nimshukuru mdhamini wangu ambaye ni kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha aliyenipa nguvu ya kufika mpaka hapa. Asante sana bana, nishukuru crew nzima kabisa ya pishi letu ambao wamesababisha kipindi kimeenda hewani. Asante sana producer Geoffrey Moses Kalunduka, thank you so much, asante sana. Lakini pia nikushukuru sana director pamoja na editor, asante sana Mzafa kwa kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Kwenye upande wa kamera tulikuwa na Elisha, shukrani sana sana, lakini bila kumsahau dereva wangu, asante sana Francis. Nisipomtaja huyu mtu nitakosea, ndio uwaga mwisho anahitimisha. Aaron Felix Kaponda, shukrani sana sana sana, hakikisha kila kitu kinakaa sawa. Mimi naweza kusema nikutakie siku nzuri kabisa, endelea kutazama Jehova Jireh TV. Ukiniita Salma binti Juma wala hujakosea, ukiniita mama mpenda kula hujakosea. Kaa hapo hapo usubiri next week nitakuwa wapi. Mimi naendelea kujilamba ndani ya Royal Village maeneo ya Magomeni. Asante, bye bye.
Chimbo ni moja tu.
Chimbo moja tu.
Royal Village Hotel.